Sasa unapofikiria kwa habari ya sadaka,
So when you think regarding an offering,
siku zote unapofikiria kwa habari ya kutoa sadaka,
whenever you think about giving an offering,
kuna vitu muhimu unatakiwa kuvifahamu.
there's important things that you must know.
Na kuna vitu ambavyo Mungu anaangalia.
And there are things that God is looking at.
Na kitu cha kwanza ambacho Mungu huwa anaangalia
And the first thing that God looks at
ni quality ya sadaka yako.
is the quality of your offering.
Na nitathibitisha vyote kwenye maandiko.
And I'll prove this through the word.
Na kitu cha pili Mungu anachoangalia
And the second thing that God looks at
ni quantity
is the quantity
wa sadaka yako.
of your offering.
Na kitu cha tatu ambacho Mungu anaangalia
And the third thing that God looks at
ni status ya moyo wako.
is the status of your heart.
Vitu vyote vitatu
All three things,
huwa vinapelekea Mungu kuipokea hiyo sadaka
they either lead to God accepting your offering
na kuithibitisha kwenye maisha yako hiyo sadaka.
and to prove it in your life.
Sasa nataka kusoma, nianze na Agano Jipya,
So I want to start with the New Testament, the book of Mark,
kitabu cha Marko mlango wa 12 mstari wa 41 mpaka 44.
chapter 12, verse 41 to 4.
Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Hata matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukisoma hii habari,
When you read of this,
na hii habari imetafsiriwa tofauti sana,
and it's been translated very differently,
na watu wengi sana wamekuwa wakichukua huu mstari
and many people have been taking these verses,
wakasema hata Yesu alibarikiwa na kidogo alichokitoa huyu maskini.
and they said even Jesus, he was blessed with the very little this poor woman gave.
Kwa Mungu hajali kwa habari ya kiwango.
So God doesn't care regarding the amount.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Ukisoma hii mistari vizuri,
When you read these verses carefully,
inakuonyesha namna Yesu alivyokuwa serious na sadaka.
they show you just how serious God was with offerings.
Yesu alipoingia kwenye lile hekalu,
When Jesus went into this place,
Biblia inasema naye akaketi kulielekea sanduku la hazina.
the word says he sat down opposite the treasury.
Kwa hiyo Yesu alipoingia kwenye lile hekalu,
So when God went inside,
position ya kwanza aliyoichagua kukaa,
the first position that he decided to sit,
alikaa eneo
he sat in an area
ambalo ataweza kuona kila kinachotolewa kwenye vyombo vya sadaka.
where you can see all that was given in the offering basket.
Na ndio maana Biblia inasema naye akaketi kulielekea sanduku la hazina.
He sat down opposite the treasury.
Alafu ona Biblia inavyosema, akatazama jinsi mkutano watiavo mapesa kwenye sanduku.
But see what the Bible says. And watch the people putting money in the offering box.
Na nampenda huyu mwandishi
And I love this author.
Marko, anasema akaangalia makutano wanavotia mapesa. Sema mapesa. Unaweza ukaona nature hilo kanisa ilikuwaje
You can see just how this church was
na aina ya hao waumini walikuwaje.
and what kind of people they were.
Lakini huyo Yesu alipoingia ndani ya lile kanisa au sinagogi,
But when Jesus went inside the church or synagogue,
kuna position maalum aliyoichagua.
there is a special position that he chose.
Alihakikisha anapoenda kukaa
He made sure where he goes to sit,
Anaona vizuri chombo cha sadaka.
He can clearly see the offering box.
Kwa hiyo unaweza ukaelewa kumbe Yesu anapohudhuria kwenye ibada, hata katika ulimwengu wa roho, kuna sehemu gani ambayo ana focus zaidi?
So you can understand. So when Jesus goes to a service, even in the realm of the spirit, where is his focus exactly?
Biblia inasema alipoingia
The Bible says when he entered,
akakaa sehemu ambayo anaona.
he sat opposite where he can see.
Lakini ukiangalia vizuri, Biblia inasema akatazama jinsi mkutano watiavo mapesa katika sanduku.
When you look carefully, the Bible says he watched the people putting money into the offering box.
Kwa sio tu aliweza kuona vyombo vya sadaka,
Not only could he see the offering box,
lakini alikuwa na uwezo wa kumwangalia kila mmoja anavyotoa hizo sadaka.
but he was able to see every person as they gave the offering.
Nilikuwa nasoma nikajaribu kutafakari
I was reading and I just thinking,
ili uone kila mtu anavyotoa
in order to see how everyone gives
na kujua kiwango anachotoa,
and to know the amount that they give,
lazima ukae kama hapa.
you must sit around this area.
Nikajiuliza, hivi siku moja nikiweka chombo cha sadaka alafu nikae pembeni ya chombo cha sadaka
And I asked if one day I put an offering and I stand right beside it,
alafu na kuangalia kila mmoja unavotoa,
and I look at every person as they give,
sitatisha kwa klipu huku mjini, nitasambazwa kila sehemu kwamba angalia mtumishi anavyopenda.
I'll go viral and everyone will be talking about it. Look at how the minister loves money.
Lakini kumbe hili jambo lilianza kwa Yesu.
But this actually began with Jesus.
Alipokuwa ndani ya kanisa,
When he was inside the church,
kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kinamvutia, position aliyoamua kuchagua kukaa ni sehemu ambayo sadaka zinatolewa.
the first thing that attracted him, the position he decided to sit at, was somewhere where the offering was given.
Lakini sio tu kukaa, Biblia inasema akatazama.
But not only to sit, the Bible says he watched.
Manake pia akawa ana focus kwa kila mmoja ambaye anatoa sadaka.
That means he also focused on everyone who was giving an offering.
Kumbe kama kuna eneo ambalo Mungu analiangalia sana,
Actually, if there's somewhere that God really looks at,
especially kwenye ibada,
especially during service, is the area of offering.
ni sehemu ya sadaka. Na nitakueleza kwa nini.
And I'll explain to you why.
Na Biblia inasema akawa anaangalia watu wanavotoa mapesa.
The Bible says he looked at people putting large sums of money.
Manake hilo kanisa lilikuwa na matajiri wengi.
That means that church had many rich people.
Lakini pia hao matajiri walikuwa wanatoa hela nyingi.
But these rich people, they also gave large amounts of money.
Ndio maana Biblia inasema mapesa.
That's why the Bible says large sums.
Na akawa anazidi kuangalia.
And he continued to look.
Biblia inasema
The Bible says
matajiri wengi wakatia mengi.
many rich people put in large sums.
Kwa hiyo kwenye hilo kanisa, matajiri waliokuwa kwenye hilo kanisa
So in that church, the rich people in that church,
walitoa fedha nyingi.
they gave large amounts of money.
Ndivyo Biblia inavyosema.
That's what the Bible says.
Manake hawa matajiri kwa kiwango chao walikuwa wanajijua wanatoa kwa ukubwa sana.
Because these rich people, at the amount and they knew they were giving very largely.
Yesu akawa anazidi kuangalia.
And Jesus continued to look.
Biblia inasema akaja mwanamke mmoja mjane
The Bible says a poor widow came, a very poor.
maskini. Akaja mwanamke mmoja mjane
A widow came, a poor woman.
maskini. Kwa hiyo katika hilo kanisa
So in that church,
kulikuwa kuna mtu mmoja wa tofauti.
there was one different person.
Wengi kwenye hilo kanisa walikuwa ni matajiri.
Many in that church, they were rich.
Lakini katikati ya matajiri kulikuwa kuna mtu Biblia ina clarify kabisa kwamba alikuwa ni maskini.
But among the rich people, the Bible says there was one person who was poor.
Biblia inasema akatia senti 2,
The Bible says he put in two small copper coins,
kiasi cha nusu pesa.
which make a penny.
Nataka nielezee vizuri.
I want to explain this well.
Wakati matajiri wanatoa hela nyingi sana,
While the rich people are giving large amounts,
Yesu amekaa pembeni anaangalia.
Jesus is sitting aside and watching.
Ghafla akaja mwanamke maskini,
Suddenly, a poor woman came,
alafu akatoa hela ndogo sana.
and she gave a very small amount.
Alipoweka tu ile sadaka,
When she
Biblia haisemi
The Bible doesn't say
Yesu akasubiri ibada iishe.
Jesus waited for the service to finish.
Biblia inasema Yesu akawaita wanafunzi wake.
The Bible says Jesus called his disciples.
Alipoona yule mwanamke ametoa kile kiwango cha fedha,
When he saw this woman giving that amount of money,
Yesu akawaita wanafunzi wake.
Jesus called his disciples.
Nisomee Devota akawaambiaje?
Akawaita wanafunzi wake, mstari wa 43, akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndio riziki yake yote pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna kitu nataka ukione.
There's something I want you to see.
Wakati kila mmoja akitoa sadaka,
While everyone is giving the offering,
Yesu alikuwa haangalii kiwango tu anachokitoa.
Jesus wasn't only looking at the amount.
Yesu alikuwa anaenda mpaka kwenye uwezo wao wa kutoa.
Jesus was also looking at their ability to give.
Katika kanisa wao walionekanika wanatoa pesa nyingi.
In the church, they looked like they gave a lot of money.
Na ndivyo mwandishi anavyotuelezea.
And that is what the author said.
Walikuwa ni matajiri sana.
They were very rich.
Kwa hiyo yamkini Jumapili wanaweza wakaja wakatoa milioni 1, wakatoa milioni 2, na walikuwa wengi.
So maybe on Sunday, they might give 1 million shillings. They might give 2 million shillings. And there were many of them.
Lakini Yesu alipokuwa amekaa akiangalia, anaona kweli wametoa hela nyingi, lakini kumbe kuna kitu Yesu alikifanya zaidi.
But as Jesus was sitting and he was watching, he saw, yes, they gave a lot of money. But Jesus, there's something he did more.
Prophetically, kila mtu alipokuwa anatoa, Yesu alikuwa anaenda kuangalia akiba yake.
Prophetically, as everyone was giving, Jesus was going to look at their savings.
Alikuwa anaenda kuangalia uwezo wake.
They were looking at their ability.
Na alipokuwa akiwakagua uwezo wao, anagundua kwamba kwenye level ya kanisa wanaonekanika wametoa nyingi, lakini walichokitoa ni kidogo sana kuliko nilivyowabariki.
And as he looked at their ability, he realized that in the level of the church, they looked like they gave a lot. But what they gave is very small regarding compared to how I blessed them.
Manake akiwaangalia anawaona hawa pamoja na kwamba wanatoa nyingi kwenye macho ya watu, lakini kwa kiwango ambacho mimi nimembariki huyu mtu, kuna kiwango ambacho ninataka akitoe.
So as he looked at them, he saw that even though they give a lot in the eyes of the people, but according to the level that I blessed them, there's a level that I want them to give.
Na watu wote kanisani wanawapraise kwa kiwango wanachokitoa, lakini kwa sababu mimi ndo mtoa baraka, nikiangalia ninaona bado wananiibia.
And all the people in the church, because I'm the one who gives, when I look, I see they're still stealing from me.
Sasa pata picha, kanisani walikuwa wangapi?
So imagine how many of them are in the church.
Kila mmoja akitoa, Yesu anazoom.
When every one of them gives, Jesus zooms.
Nikajiuliza, kwa mfano kama leo wakati wa sadaka mzee Yesu akae hapo, kuna watu watakuja na sadaka watarudi.
And I ask myself, for example, today, during the offering, and Jesus was standing there, some people will return with their offerings.
Kwa sababu ukiwa unaleta, mzee Yesu anajua hata kwenye mfuko kuna shilingi ngapi,
Because when you bring it, Jesus knows how much you have left in your pocket.
lakini pia anajua kwenye akaunti kuna shilingi ngapi.
And he knows how much you have in your account.
Manake wanaleta sadaka na ni mapesa, Biblia inasema.
That means they give the offering, and they are large sums of money.
Lakini Yesu akiangalia
But when Jesus looks,
wala hau impress.
he's not impressed.
Alafu unaniambia kwamba Yesu hakuwa interested na sadaka.
And then you tell me that Jesus wasn't interested in offering.
Sijui unasoma Biblia gani?
I wonder what Bible you're reading.
Anasema katika wote ni huyu tu.
He says among them it's only her.
Huyu Yesu alizoom kanisa zima kiwango kinachotoa.
Jesus zoomed at the whole church how much they gave.
Anaenda kwenye mradi wako wa kondoo, anaenda kwenye supermarket yake akiwa kakaa pale pale kanisani,
He goes to see your shepherd. He goes to your supermarket and sees, and he looks at you.
anakuangalia, anaona bado huyu.
He says, no, not yet.
Alafu ghafla Biblia inasema
And suddenly the Bible says,
akaja mwanamke maskini.
one poor woman came.
Yesu akaendelea kumonitor.
Jesus continued to monitor.
Yule mwanamke maskini alipodumbukiza zile fedha kwenye chombo cha sadaka, Yesu hakuweza kusubiri.
This poor woman, when she put in her coins inside the offering box, Jesus couldn't wait.
Akawaita wanafunzi wake, akawaambia kuna kitu cha ajabu sana nimekiona
He called his disciples. He said, I saw something very amazing to this woman.
kwa huyu mwanamke, na ni mtu mmoja tu katika kanisa zima.
And there's only one person in the whole church.
Alivotoa amenifanya nishindwe kuvumilia.
When she gave, she made me not be able to control myself.
Matajiri wameweka nyingi sana, lakini kuna tofauti na huyu maskini.
Rich people put a lot of money, but there's a difference between her and the rich woman.
Huyu maskini alivyokuwa anatoa, ametoa sehemu yake yote,
As she was giving, she gave all that she had.
lakini kwenye macho ya kibinadamu anaonekanika ametoa kidogo sana,
But in human eyes, it seems that she gave very little.
lakini kumbe katika macho ya kiroho
But in the spiritual eye,
kile kidogo ambacho kinaonekanika kwa watu
the small that is seen by people
ni kikubwa sana mbele za Mungu.
is very great in God's eyes.
Nisikilize,
Listen to me.
mtu mwenye 100,000
Someone who has 100,000
anaweza akaja kanisani akatoa 80,000.
can come to church and give 80,000.
Ni nyingi sana, si ndio?
It's a lot of money, right?
Lakini mtu mwenye shilingi 1,000
But someone who has 1,000
akaja akatoa 950.
who comes and gives 950.
Nani ametoa zaidi? Kumbuka nimekwambia
Remember, I told you,
kabla Mungu hajapokea sadaka yako, Mungu anaangalia status of your heart.
before God receives your offering, he looks at the status of your heart.
Huyo mwenye shilingi 1,000
The one who has 1,000,
anapotoa 950,
when he gives 950,
unaweza ukaelewa moyo wake uko kwenye hali gani.
you might understand what state the heart is in.
Manake ametoa kwa kiwango kikubwa sana.
That means they gave at a very great level.
Kwa hiyo kilichomshtua Yesu
So what surprised Jesus
sio kiwango kidogo cha fedha yule mjane alichokitoa yule maskini,
isn't the small amount of money that she
ila ni kiwango kikubwa yule maskini alichokitoa kwenye levo yake ya umaskini.
gave, it's the large amount of money according to her level of poverty.
Ikambidi Yesu asimame aite wanafunzi wake wawe na kikao cha dharura.
Jesus had to stand up and call his disciples and have an emergency meeting
Kwa hiyo kumbe kuna kiwango cha kumtolea Mungu
of giving to God.
ambacho hicho kiwango kwa Mungu anavyokuona, akikiona hicho kiwango anajua unamtania.
And in that level, when God sees and he sees that amount, he knows you're joking.
Hivi kwenye maisha yako
In your life,
una sadaka unazozikumbuka ulizozitoaga?
are there offerings that you remember you gave?
Ukiona unatoa sadaka na haukumbuki sadaka yako,
If you see you're giving offerings and you don't remember the amount,
imetoka kwenye ziada. Kuna wakati nilikuwa nje ya nchi,
there's a time I was outside the country.
nilienda kujifunza kwa huyo mtumishi,
I had gone to learn from a minister,
na nimekaa siku zote
and I've been there all these days, and I'm just crying.
ninalia tu, kila ninachokiona nalia.
Everything I see, I cry.
Ninajiuliza, hivi na mimi na Mungu kweli?
And I'm asking, do I really have God?
Siku ya mwisho
The last day,
nikasema, Mungu,
I said, God,
hii grace iliyoko kwenye hii madhabahu
this grace upon this altar,
sitaondoka kabla sijajiconnect nayo.
I will not leave before I connect myself to it.
Hiyo nchi inatumia dola na unaujua mziki wa dola.
That country uses dollars, and you know how dollars are.
Kwa hiyo nikachukua fedha yangu niliyokuwa nayo,
So I took the money that I had,
na kwenye hiyo nilivyokuwa kule nilikuwa nimebakisha hela za Tanzania kama 20,000 tu ndio sikuwa sijazichange.
and when I was there, I had about 20,000 Tanzanian shillings.
Kwa hiyo nikachukua hela yote.
So I took all of the money.
Ninakumbuka wakati wa sadaka, watu wanatoa sadaka, nilikuwa ninalia.
I remember during the offering time, people are giving the offering, and I was crying.
Silii kwa sababu nasikia uchungu, ninaziona dola zangu zinavyoenda.
I'm not crying because I can I see my dollars going away.
Na kuna mipango na ratiba nyingi sana.
And I had many plans for them.
Unajua, unaona mstari huo wa kwanza umefika, unasema hivi ndo naenda.
You see the first time, you say, okay, I'm coming now.
Nikachukua zile sadaka, nilipofika pale nikatoa.
And I took that money. When I reached there, I gave it.
Niliona sadaka imeenda na moyo wangu.
I saw the
I'm telling you, kama kuna sadaka ambazo kila siku ninazikumbuka ni pamoja na hiyo.
Nakwambia, offering that I always remember is that one.
Sasa nilijua tunaondoka kama leo.
So I thought we were leaving today.
Kumbe nilikosea ratiba.
So I
Kwa hiyo nilijua Jumapili nikitoa hiyo sadaka, Jumapili jioni watu wote international tunaondoka.
thought when I give the offering on Sunday, all the international people leave that day.
Kumbe tunaondoka Jumanne.
But we actually left on Tuesday.
Kwa hiyo nilijua tukiondoka jioni sihitaji, nitapelekwa na basi ya huduma, nitapanda ndege, nikishuka tu simu moja wanakuja kunipokea.
So I thought I won't need money. I'll get my flight. And when I arrive, they'll come and fetch me.
Kumbe nina siku mbili mbele.
But I had 2 more days ahead.
Nina shilingi 20,000.
I only have 20,000 shillings.
Hakuna kipindi unaomba kama kipindi hicho.
There's no time that you pray more than that time.
Kila nikimwona yule mtumishi akiperform chochote,
Every time I see that minister performing something,
naambia Mungu na sadaka yangu iko hapo.
I said, God, my offering is there.
Akiona anatoa prophecy yote ambayo inanishtua, nasema Mungu na sadaka yangu iko hapo.
When I see he gives a prophecy, I said, God, my offering is there.
Alafu nilikuwa na ujasiri.
And I have the courage.
Umewahi kuona unatoa sadaka alafu una ujasiri wa kuconnect ombi lako na sadaka?
Have you ever given an offering? And you have the courage to connect with your prayers.
Then nikarudi.
Then I returned.
Nimerudi ninajaribu kukumbuka kile kitu nilichokifanya.
I came and I tried to remember what I did.
Kuna wakati mwingine najiuliza nimefanya sahihi
Sometimes I ask, did I do right?
ama nimekosea?
Or did I do wrong?
Wewe jiulize,
Just ask yourself.
offering unazozitoa unatoa kwa mlengo wa wale tajiri au unatoa kwa mlengo wa yule maskini?
The offerings that you give, do you give according to the rich people or as the poor woman?
Imagine yule maskini alipokuwa anatoka pale kanisani
Imagine as the poor woman was leaving the church, how did she feel?
alikuwa anajisikiaje? Lakini pia cha msingi cha kufahamu, Mungu alikuwa anajisikiaje juu ya yule maskini?
But the important thing to know, how did God feel about this poor woman?
Na Yesu hakuweza kuficha zile hisia.
And Jesus couldn't hide his emotions.
Akawaambia, sikilizeni, huyu maskini ametoa zaidi ya wote, maana ametoa sehemu kubwa sana ya kile alichokuwa nacho.
He said, listen, this poor woman has given more than all of us, because she has given a large amount of all that she had.
Leo hii kwenye kanisa
Today in the church,
tuna watu ambao wanamwamini Mungu
we have people who believe in God
kwa habari ya kazi, na wanawaambia Mungu, hatuna kazi, ukitupa tu kazi,
regarding their jobs. And they say, God, we don't have a job. The moment that you give us a job,
mshahara wangu wa kwanza na utoa malimbuko.
my very first salary, I'll give it as an offering.
Mungu anafungua mlango wa kazi.
And God opens the door for a job.
Akipewa mshahara anajiuliza, mwezi ujao nitaendaje kazini,
And the moment they receive the salary, they ask, how will I go to work next month?
nitakulaje?
How will I eat?
Lakini huyo huyo mtu kabla ya kazi alikuwa anakula, anakuwa ikufa na njaa.
But before having that job, this person used to eat and never die hungry.
Lakini baada ya kazi kuna thoughts zinakuja kwamba wewe acha ujinga,
But after getting the job, there are thoughts that come that stop the stupidity.
huu mwezi wa kwanza hujasoma hata mazingira yalivyo, utatoa kwenye ule mwezi wa pili, utatoa kwenye mwezi wa tatu.
You haven't even read the environment. You'll give in the second month. You'll give in the third month.
Alafu ndani yako sauti inasema, lakini Bwana anajua changamoto unayoipitia, anajua nia ya moyo wako, wala haina shida, ameelewa kabisa.
And inside of your voice says, God knows the challenges that you face. He knows your heart's intent. It's not a problem, he understands.
Kitu Mungu ambacho anakitafuta siku zote kwenye sadaka, Mungu hana shida ya hela, kwa sababu fedha na mali vyote ni vya kwake.
What God is looking for, always in an offering, God doesn't need money, because money and treasures are all his.
Mungu huwa anatupima uaminifu wetu juu ya kile alichotupa.
God is testing our faithfulness in what he's given us.
Kitu Mungu anachokitafuta, akuamini kwa kiwango gani kwenye eneo la fedha.
What God is looking for, at what level should he trust you in terms of money?
Akikupa kiwango gani utasimamisha ufalme wake.
At what level, when he gives you, will you lift up his kingdom?
Kwa anaanza kukujaribu kwenye kidogo ulichonacho,
So he starts to test you in the small that you have.
alafu anakuangalia kwenye hicho kidogo ukoje.
And then he sees how you are in the little.
Kuna siku moja nilienda kumtembelea mjomba wangu.
One day I went to visit my uncle, and I had a mint,
Nilikuwa na pipi kifua, alafu na chocolate.
and I had chocolate.
Kwa nilipofika nikamkuta mtoto mdogo,
And when I got there, I found a small child,
miaka kama 4.5 hivi.
about 4.5 years old,
Nikampa ile pipi kifua.
and I gave him the mint sweet.
Nilivyompa ile pipi kifua akaifungua.
When I gave him the mint sweet, he opened it.
Alafu nikamwambia naomba univunjie.
And I said, can you break it for me?
Akakataa.
And he said, no.
Nikamwambia nikatie kidogo.
I said, break it a bit for me.
Akakataa kabisa.
And he said, no.
Nikamwacha, akaifungua akala.
And I left him. And he opened it and ate it.
Mbele ya macho yake nikatoa chocolate kubwa, Nikaanza kula kipande mpaka kipande.
In front of his eyes, I gave out the big I started eating it piece He's looking at me.
Ananiangalia. Ninakula cha kwanza mpaka nikamaliza.
The first one until I finished.
Ile chocolate niliyokuwa nayo haikuwa kwa ajili yangu.
The chocolate that I had wasn't for me.
It was special for her.
Ilikuwa maalum kwa ajili yake.
Lakini nilikuwa nataka nimwangalie kwanza.
I wanted to look at her first.
Uchoyo wake wa pipi kifua kutokuniamini ukamfanya akose Dairy Milk.
Her greediness of not trusting me made her lose the dairy milk.
Akalia sana.
And he cried a lot.
Nakumbuka mama akaniambia, wewe Bella una roho mbaya.
I remember the mother saying, you're not nice.
Unaweza ukamcheka mtoto, lakini kuna watu hapa katikati yetu wana tabia za huyo mtoto.
You might laugh at the kid, but there's people among us who have that trait.
There's a time God has trusted you.
Kuna wakati Mungu amekuamini, and he gave you, and then he looked at you.
Akakupa, alafu akakuangalia. Umefunga kwa kuomba financial breakthrough,
You fasted and prayed for financial breakthrough, and a door opens.
alafu mlango unafunguka mkubwa. Na umemwahidi Mungu kweli kweli, alafu Mungu anakupa.
And you've really promised God, and then God gives it to you.
Kumbe ni pipi kifua.
But it's only a mince sweet.
Alafu anaanza kukuangalia how you behave.
And he starts to look at you. Unafanyaje?
Ulikuwa unakuja hata katikati ibada ya katikati ya wiki hutokei.
You don't come to midweek services anymore.
Jumapili wa mwisho kuingia, wa kwanza kutoka.
On Sundays, you're the last to come and the first to leave.
Kumbe ni pipi kifua.
But it's only a mince sweet.
And you miss a dairy milk.
Na umekosa chocolate.
Anachokitafuta, to be honest, sio kwamba nilikuwa naitamani ile chocolate, lakini kuna kitu nilikuwa nataka kufundisha kwenye moyo wa huyu mtoto,
What he's looking for, kusema ukweli, it's not that I wanted that chocolate, but it's something I wanted to teach in this child's heart.
kwamba kama nimekupa, uniamini niliyekupa.
That if I've given it to you, you trust me who gave it.
Ninapotaka kuchukua kutoka kwako, sio kwa sababu sina, ila kwa sababu nataka kukupa cha zaidi.
If I want to take from you, it's not because I don't have it, but because I want to give you more.
Lakini principle yangu, kabla sijakupa, ninataka nichukue kwako.
But my principle before giving, I want to take from you.
Kwa sababu kama nikikupa hicho kidogo na ukagoma kukirudisha, nikikupa kikubwa pia hautaweza kukirudisha.
Because if I give you the little and you refuse to return it, if I give you something big, you won't be able to return it either.
Na ndicho kinachotokea kwenye kanisa kwa sasa.
That's what happens in the church now.
Kama mtu ataamua kutoa,
If someone decides to give,
kuna namna atatoa.
there's a way that they'll give.
Hatatoa kwa ukubwa ambao Mungu anaukusudia.
He won't give in the level that God wants.
Lakini kwa sababu Mungu anaangalia nia ya moyo na anaangalia status ya huyo mtu, anajua huyu mtu nitamwamini kwenye kunena kwa lugha,
But because God looks at the heart of the person, and he looks at the person's status, he knows this person, I'll only trust them in speaking in tongues.
lakini huyu mtu nikimpa bilioni 6,
But when I give this person 6 billion,
alisema atanunua kiwanja cha kanisa
he said he will buy the plot for the church,
wakati kiti cha 50,000 hajanunua.
but he can't even buy a 50,000 church chair.
Ngoja asubiri kidogo.
Let him wait a little longer.
Alafu Sunbella, go and teach about giving.
And then Sunbella,
Kuna watu humu ndani.
are there people in here?
Injili ya leo sio ya amen.
Today's gospel isn't the amen gospel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli.
Kuna nguvu kubwa sana,
There's a very great power.
na tutaenda kuingia ndani kuzielezea na namna gani unaweza kufanya moyo wa Mungu ukajiattach na vitu vyako unavyofanya.
And we'll go in depth into describing and how you can make God's heart attached to what you're doing.
Waga nawaambia watu, mimi sio mwombaji mzuri sana, but najua secret moja kwenye kutoa.
I usually tell people, I'm not a very good prayer, but I know a very major secret in giving.
Kama huo mlango Mungu ataufunga watu wasitoe, kuna possibility kubwa sana some dimension katika ulimwengu wa roho sitaweza kuingia,
If God will close the door and people do not give, there's a great possibility I won't be able to enter a certain dimension.
kwa sababu najua kusogea kwangu grace yake iko kwenye kutoa.
Because I know my progression, the grace is in giving.
Kuna wakati mwingine kuna kitu ambacho nakiona kabisa kwamba hichi ni kikubwa sana
Sometimes there's something that I see, that this is very big,
na itanigharimu sana.
and it will cost me a lot.
The only thing ninaweza kufanya,
The only thing that I can do is I will speak upon an offering, and I'll release that offering.
nitaitamkia sadaka na nitaiachilia hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumalizie kidogo. Naomba nichukue dakika 15 alafu tutamaliza. Fungua kitabu cha Mwanzo.
Open to the book of Genesis.
Nataka tuiangalie ile sadaka ya kwanza.
I want us to look at the first offering.
Mwanzo mlango wa 4,
Genesis chapter 4,
nisomee mstari wa kwanza
verse 1
mpaka wa 5.
to verse 5.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwenye Biblia hiyo ndo sadaka ya kwanza ambayo tunaiona
That is the first offering we see in the Bible of Cain and Abel, the children of Adam.
ya Kain na Habil, watoto wa Adamu. Kwa hiyo katika watu ambao walizaliwa na mwanadamu, tunaanza kuona principle ya kwanza ya kutoa
So the people who were born of we see the first principle of giving
ambao waliifanya Kaini na Habil.
that Cain and Abel had done.
Sasa kuna vitu nataka tuviangalie,
So there's things I want us to look at.
kwa sababu ukisoma kwa haraka haraka kuna vitu vingi sana unaweza usivione.
Because when you read briefly, there's many things you might not see.
Nisomee mstari wa 3.
Read chapter verse 3.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Biblia ya Kiswahili inasema ikawa hatimaye.
The Swahili Bible says in the course of time.
Mtafsiri wangu anasaidia. Biblia ya Kiingereza inasema and in the process of time. Ukisoma mstari wa Kiswahili inapozungumzia ikawa hatimaye,
When you read the Swahili one, when it says in the course of time,
unaona ni jambo la haraka haraka.
you see it's something that happens fast.
Lakini ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza
But when you read in the English Bible,
unaona kabla ya wao kutoa sadaka kulikuwa na muda mrefu sana ulipita.
you see before them giving an offering, there was a long period of time that passed.
Na baada ya muda mrefu kupita,
And after a long time passing,
Kain yeye alikuwa analima
Cain was a farmer
na Habil alikuwa ni mfugaji.
and Abel was a shepherd.
Sasa Biblia inapozungumzia in the process of time, nilikuwa najaribu kuangalia
Now, when the Bible speaks of the process of time, I was trying to look,
wanatheolojia wanakadiria toka wameanza kulima na toka wameanza kufuga
theologians, they estimate from the time they began,
ilikuwa sio chini ya miaka 70
it was no less than 70 years
mpaka walipofikia kipindi cha kutoa hizi sadaka.
until they reached the point of giving an offering.
Kwa hiyo Kaini alikuwa analima na Habili alikuwa analima, lakini baada ya huo muda wakawa tayari kutoa sadaka.
So Cain was farming and Abel was keeping sheep. But after that time, they were ready to give an offering.
Sasa kuna kitu ambacho nataka ukione.
So there's something I want you to see.
Mmoja ni mkulima, mwingine ni mfugaji.
One is a farmer and another is a shepherd.
Mstari ule wa 3 inasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
The third verse, in the course of time, Cain brought to the Lord an offering of the fruit of the ground.
Ukiangalia Biblia haizungumzii kiwango cha hayo mazao aliyoyaleta kwa Bwana.
The Bible doesn't say the amount of the fruit that he brought.
Inasema tu Kain akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
It says Cain brought the fruit of the ground as an offering to the Lord.
Nataka uwe makini sana na hiyo sentence.
I want you to be very careful with this sentence.
Biblia haielezei aina gani ya mazao,
The Bible doesn't explain which type of crop
kiwango gani cha mazao,
or what amount of crops
wingi gani wa mazao.
or what amount.
Unasema tu wakati ulipofika Kaini akaleta hayo mazao kwa Bwana.
It says in the due course of time, Cain brought those crops to God.
Sasa ona mstari wa 4.
Biblia inasema Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
The Bible says, Abel also brought the firstborn of his flock and of their fat portions.
Sasa nisikilize kwa makini, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema Habili akaleta wazao, sema wazao wa kwanza.
The Bible says, Abel, he brought his firstborn.
Habili akaleta wazao wa kwanza
He brought the firstborn
wa wanyama wake.
of his flock.
Biblia inasema akaleta wazao wa kwanza
He brought the firstborn
wa wanyama wake.
of his flock.
Biblia haisemi akaleta uzao wa kwanza
The Bible doesn't say he didn't bring his firstborn of his animal.
wa mnyama wake. Kumbuka, in the process of time,
Remember, katika wakati,
kulikuwa kuna muda wa karibu miaka 70.
there was about 70 years of time.
Amefuga karibu kwa miaka 70.
He had shepherded for 70 years.
Kwa ana mifugo mingi ndani ya miaka 70.
So he has many flocks in that time.
Na kwenye kila uzao, kama alikuwa na kondoo watatu alioanza nao, wale kondoo watatu wakizaa watoto watatu,
And in every birth, if he has three that he began with, when these sheep give birth to three sheep, that is the firstborn.
ule ni uzao wa kwanza. Anachukua wale kondoo watatu kwa ule mzao wa kwanza, wanakuwa kwa ajili ya Bwana.
He takes those three sheep, the firstborn, they become for the Lord.
Wakiendelea kuzaa, hiyo ni ya kwake.
When he gives birth again,
Lakini watoto wa wale watoto wa kwanza nao unakuwa uzao wa kwanza.
the children of the children of the first, it also becomes the first.
Kwa hiyo angalia, ni process iliyofanyika karibu kwa miaka 70.
So this is the process he did for 70 years.
Kila uzao wa kwanza
In every firstborn
ambao unazaliwa kwenye mifugo yake.
that was given birth in his flocks.
Kwa hiyo yamkini kulikuwa kuna generation nyingi sana ile mifugo.
So maybe there were many generations,
Lakini kwenye kila generation alikuwa anahakikisha uzao wa kwanza anautenga pembeni kwa ajili ya Bwana.
but in every generation, he made sure the very firstborn, he set them aside for the Lord.
Alafu ulipofika ule muda sahihi,
And when the right time came,
alikuwa na mifugo mingi sana,
he had many animals.
ambayo mifugo yote hiyo alikuwa ameiandaa kwa ajili ya sadaka.
And all his flocks, he had set them apart for an offering.
Lakini ukiacha hivyo, Biblia inasema kulikuwa kuna sehemu zilizonona.
But aside from that, the Bible says there were many fat portions.
Kwa hiyo alipokuwa akipitia uzao mmoja mpaka uzao mwingine, akikutana na kondoo aliyonona kuliko wengine, anamchukua na yeye anamweka pembeni,
So as he went from one generation to another, he sees a sheep that's fatter than another. He takes it and puts it aside.
anamwandaa kwa ajili ya sehemu zilizonona.
He prepares it.
Kwa alikuwa na wanyama nao watoa sadaka, lakini pia alikuwa na sehemu nono kwa ajili ya kuzitoa sadaka.
So he had the flock that he gave, but he also had the fat portions for an offering.
Sasa angalia, siku ya kupeleka sadaka,
So look, the day of giving an offering,
Habili anakuja na kundi la wanyama ambao amelitenga kwa muda mrefu.
Abel comes with a flock of animals that he had set aside for a long time.
Amefika kwenye ile madhabahu, amechinja wanyama wote, na wale waliokuwa wanene amechukua vile vinene na vilivyonona akaweka pamoja, alafu akatoa sadaka.
He had reached that altar and he slaughtered them all. And those who were fat, he took the fat portion, he placed them together. Then he gave the offering.
Alafu anakuja mtu mmoja anaitwa Kaini, anakuja na mazao yake.
Then one person comes, called Cain, and he comes with his crops.
Wako sehemu moja, madhabahu ni moja.
It's one altar.
Yuko Habili, alafu yuko Kaini.
There's Abel.
Biblia haizungumzi quality wala quantity ya Kaini kwa sababu is not interested.
The Bible doesn't say the quality or the quantity of Cain. Kwa sababu hana, the Bible isn't interested.
The Bible is not interested. Yani manake akiangalia hayo mazao, even the writer of the Bible hayuko interested kuelezea kiwango.
When he looks at those hata mwandishi wa Biblia wasn't interested of the amount.
Anasema alileta tu mazao.
He said he just brought
Alafu kuna mmoja anakuja, Biblia inasema anawazaliwa wa kwanza wa vizazi vyote vya mifugo yake, lakini pia amebeba vinono.
and one person comes, the Bible says, he has the firstborn of all the generations of his flocks, but he's also carrying the and he has come to the altar.
Alafu amekuja kwenye ile madhabahu. Pata picha wewe kuwa Mungu kwa dakika chache tu, alafu simama hapa kwenye madhabahu, alafu muangalie Kain, muangalie Habil, wote wameleta sadaka, alafu wote wanategemea majibu.
Have a picture. You being God for a very few moments, and stand upon the altar and look at Cain, look at Abel. They brought both the animals, and they both want answers.
Biblia inasema
The Bible says
walipotoa ile sadaka, manake walikuwa ilikuwa ni burnt offering.
when they gave that that means it was a burnt offering.
Wanateketeza zile sadaka.
They are burning it.
Walipoteketeza zile sadaka, kitu cha kwanza ambacho kilitokea, Biblia inasema Bwana akamkubali Habil na sadaka yake.
When they burnt this offering, the very first thing that happened, the Bible says, the Lord had regard for Abel and his offering.
Biblia haisemi Bwana akaikubali sadaka na Habil.
The Bible doesn't say the Lord accepted the offering and Abel.
Biblia inasema Bwana akamkubali Habil.
The Bible says the Lord had regard for Abel.
Kwa nini alimkubali Habil?
Why did he accept Abel?
Kwa sababu Mungu alienda kuangalia kwenye moyo wake, akaenda kuangalia alichokifanya.
Because God looked at his heart. He looked at what he did.
Mungu akakubali ile jitihada zake, alafu akapokea na sadaka yake.
Accepted his effort, and then he accepted his offering.
Mcheki jamaa pembeni.
Look at the person next to you.
Kaini kaja.
Cain came along.
Na mimi sijui, mwalimu wangu wa Sunday school aliniharibu sana.
My Sunday school teacher, he told me that Cain
Aliniambia eti Kaini alileta rotten tomato.
brought rotten tomatoes.
Alisema eti alileta nyanya zilizooza.
He brought rotten tomatoes.
Nafikiri alikuwa anatufundisha kwenye level ile.
I think he was teaching us at our level.
Kwa hiyo siku zote ninakuwa nikisoma tu hiyo habari ninaona hili jamaa alileta nyanya zilizooza kwa Mungu.
So as I'm growing up, the moment I read of this, I see he really brought rotten tomatoes to God.
But I don't believe that.
Lakini siamini.
Alileta mazao yake, lakini hakufanyia kazi.
He brought his crop, but he hadn't worked on it.
Hakuangalia quality na quantity.
He hadn't looked at the quality and the quantity.
Biblia inasema Mungu akakubali sadaka
The Bible says God accepted the offering
na akamkubali Habil.
and he accepted Abel.
Akaenda kwa Kain, akamkataa Kain, akakataa na sadaka yake.
He went to Cain and he rejected Cain and he rejected his offering.
Kaini akakasirika.
And Cain became angry.
Hakukasirika juu ya Mungu, akamkasirikia ndugu yake.
He wasn't angry upon God. He was angry against his brother.
Nisikilize, vita iliyoko kanisani ni kati ya wanaotoa na wasiotoa.
Listen to me. The war in the church is between the givers and the non-givers.
Wasiotoa wanatumia nguvu nyingi kuwa convince wanaotoa wasitoe.
Those who don't give are trying to convince the givers.
Haijaanza huko, ilianza kwa Kaini.
It started with Cain.
Nenda kwenye mitandao, utasikia watu wanavyoconvince watu, usitoe tithe.
Go to the internet. You see how people convince others. Don't give your tithe.
Hayo ni mazao yako.
Those are your crops.
Kama umeamua kukaa na mazao yako, kaa nayo.
If you've decided to
Waache wanaotaka kutoa wanyama wao watoe,
allow the people who want to give to give.
maana matokeo yatajielezea.
Because the result, they will explain themselves.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Baada ya kuona amekubaliwa,
After seeing he's been accepted,
Kaini akasikia wivu sana.
Cain was very jealous.
Akasikia wivu sana.
He was very jealous.
Akamuua mwenzake, kwa sababu mwenzake amekubaliwa sadaka yake.
And he killed his brother. Because his brother had been accepted.
Sasa angalia dhambi ya mauti
So look, the evil of death
iliyomfuata Kaini, sio kwa sababu alifanya kitu kibaya, ni kwa sababu ya kutoa.
that had followed Cain wasn't because he did something bad. It's because of giving.
Sadaka aliyotoa ndio iliyoleta laana kwenye maisha yake.
The offering that he gave is what gave a curse to his life.
Kiwango cha kutoa kwake,
The level of his giving,
kiwango cha kutoa kwa Kaini
Cain's level of giving,
ndio kilicholeta laana kwenye maisha yake.
is what brought a curse upon his life.
Kumbe sadaka ulionayo ina uwezo wa kukufungulia mlango au ikakufungia mlango, kwa sababu kuna principle moja tu, tena imewekwa kwenye New Testament.
So the offering that you have has the ability to open a door or to close a door. Because there's only one principle, and it's in the New Testament.
Kuna mtu huwa ana zoom kuangalia status ya moyo wako kabla hujaachilia sadaka yako.
There's someone who zooms to look at the status of your heart before you release your offering.
Kwenye kila kanisa kuna Kaini na kuna Abel.
In every church, there's a Cain and there's an Abel.
Geukie jirani yako, mwambie wewe ni nani, alafu simama.
Look to your neighbor, ask, who are you? And then stand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumekimbia kwa haraka haraka, lakini ni kama foundation ambayo tunaanza nayo. Amen.
This is the foundation that we begin with.
Next week nafikiri nitakuwa na muda mzuri wa lisaa zima.
Next week I'll have an hour.
Jiulize sana, kila wakati unapotoa,
Ask yourself, every time that you give,
kuwa na uhakika
have the assurance
God is watching you.
Mungu
In my life huwa na set standard.
Katika maisha yangu, I set a standard.
Nilikuwa nazungumza na John juzi, nikamwambia mtumishi, I set my standard kwenye giving.
I was speaking with Minister John. I said, Minister, ninaweka kiwango changu in giving.
Kuna kiwango nimeshamwapiza Mungu
There's a level that I have set.
kwamba hichi ndo kiwango cha sadaka minimum nitakachokitoa.
This is the minimum amount that I'll give.
Hata nikienda kuhudhuria sehemu ina ibada 6, lakini kila nitakapoenda kutoa minimum amount yangu itakuwa ni hii hapa.
Even if I go somewhere with every time I go to give, the minimum amount will be this amount.
Na ni kwa sababu gani nafanya hivyo?
And why do I do that?
Kwa sababu nina set standard ya blessing yangu.
Because I set a standard for my blessing.
Kwa hiyo popote, popote, wakati wowote, kwa aina yoyote, ibada yoyote ile, nina minimum standard of giving.
Anywhere, I have a minimum standard of giving.
Na nimefanya hivyo purposely.
And I've done that on purpose.
Kama nikimaintain hiyo minimum standard kwenda juu, the same applies itakuwa kwenye blessing.
If I maintain that minimum standard, itakuwa hivyo hivyo kwenye baraka.
Sitoi leo kwa sababu nina furaha sana, ninatoa 2000.
I don't give because I'm so happy I give 2,000.
Alafu Jumapili ijayo kwa sababu nimekwazika sana natoa 1500.
And next week, because I'm not happy, I give 1,500.
Ninatengeneza mahusiano yangu na Mungu kwenye kutoa.
I create my relationship with God in giving.
Na najua nguvu iliyoko kwenye hilo.
And I know the power in that.
Do you have your standard?
Una kiwango chako.
Wewe jiulize, sadaka yako ya kutoa unaiandaa lini?
Ask yourself, when do you prepare your offering?
Maana Jumapili ni Jumapili, unaandaa sadaka yako lini?
When do you prepare your offering?
Na wakati wa kuiandaa sadaka yako unazungumza nini?
And what do you speak as you prepare that offering?
Kuna watu wengine hawajui. Kuna mtu mwingine ile sadaka ya kwanza ukimuuliza umetoa shilingi ngapi hakumbuki.
Some people don't even remember what they give for the first offering.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ninajua kuna vitu tumefanya kwa sababu hatujui.
I know there are things we do because we don't know.
Ila mpaka tunamaliza hii series mwakani,
But until we finish this series next year, there's somewhere that God will take us.
kuna sehemu Mungu atatufikisha. Na kuna siku maalum tutamkumbusha Mungu kwa sadaka zetu za nyuma ambazo tumezitoa.
And there's a special day will remind us of what we gave earlier on.
Kuna covenant tulifanya na Mungu huko nyuma, yamkini hazijatokea.
There's a covenant that you made with God back. Maybe it didn't happen.
Siku wakati tunafanya maagano mengine na Mungu, tutamkumbusha Mungu kwa habari ya maagano yaliyopita.
As we make new covenants with God, we will remind him of the past covenants.
Unaposeti standard,
Unapoweka kiwango chako, God sets your standard.
Mungu anaseti standard yako. Yaani kuna vitu vinatokea kwenye maisha yangu, waga najua wala sio mimi.
There are things that happen in my life, and I know it's not me.
Najua wala sio mimi.
I know this is not me.
Kuna vitu nikiangalia kabisa ninajua this is divine intervention.
When I look at certain things, I know huu ni mpango wa Mungu.
Yaani nikiangalia najua no, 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 this is not me.
When I look, I say, no, huu si mimi.
Lakini hakuna sehemu inapigwa, hakuna shetani sehemu. Na ubaya, shetani anajua principle ya kutoa isivyokuwa kawaida.
And the devil knows the principle of giving.
Na shetani anawatrain wachawi isivyokuwa kawaida.
And he trains witches.
Ndio maana kuna dimension wakitaka kuingia wanaambiwa lazima utoe mtoto wako.
That's why there's a dimension when they enter. They're told you must kill your child.
Huwa wanatoa hawatoi? Manake wamefundishwa neno la giza na wameelewa.
That means they've been taught the word of darkness and they've understood.
Kwenye Biblia tuna mmoja tu anaitwa Ibrahimu, ndo alifikia dimension hizo za kutaka kutoa mtoto wake.
We have only one called Abraham in the Bible, and he arrived at that to try to give his own child.
Nataka Mungu atusaidie kwenye ile eneo.
I want God to help us.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko serious sana.
God is very serious.
Na kuna siku tutamwomba tu Mungu rehema.
And someday we'll ask God for mercy.
Kuna vitu vingi tumeshamwahidi Mungu na hatujaigi kufanya.
Many things we've promised God, and we've never done them.
Kuna wakati ulimwambia Mungu ukinibariki kwenye hili ninafanya hili,
There's a time you told God, if you bless me, I'll do this.
na haukufanya.
And you never did it.
Na Mungu mwaminifu juu yako kaondoka.
And God stopped trusting you.
Kwa sababu Mungu anaheshimu sana covenant.
Because he respects covenant.
Mungu anaheshimu sana maagano.
He really
Kuna vitu ulisema nikifanya hivi Mungu, nikipata hichi nitafanya hivi, nikifanya hivi nitafanya hivi.
You said, God, if you bless me, I'll do this.
Mungu ana release na haukufanya.
And God released and those things disappear.
Na hivyo vitu vinakatika. As long as tuko kwenye hii series, Mungu ataenda kurestore.
As long as we're in this series, God will come and restore.
Funika macho yako tuombe.
Cover your eyes, let's pray.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Father, in the name of Jesus, thank you for your faithfulness.
Asante kwa ajili ya neno lako.
Thank you for your word.
Asante kwa ajili ya ufunuo wako.
Thank you for your revelation.
Ninajua tuna safari tunaiendea, na tunakoenda ni kukubwa sana.
I know there's a journey we're facing, and where we're going is very huge.
Roho Mtakatifu, leo umetufundisha kwa habari ya quality na quantity.
Holy Spirit, today you've taught us regarding the quality and quantity.
Ukatusaidie kila tunapotoa kwa ajili yako.
May you help us every time we give to you.
Tusifanye tu kwa sababu tunatoa, ila tukajue tunatoa kwa sababu ya wewe uliyetupa.
May we not give just May we know we're giving for you who's given us.
Na umetupa ili kupima uaminifu wetu kwako,
And you've given us to test your faithfulness
ili tuweze kupokea zaidi.
so we can receive more.
Inabidi utupe zaidi.
You must give us more.
Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utaenda kutusaidia.
Thank you, Holy Spirit, because you will help us.
Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, wote tuseme amen.
In the name of Jesus, I pray and believe.